To you, Father.
Yes,
Our faith is grown, Lord. When we read your word, God, our faith is grown.
yes, Father. Yes, Lord.
Let us, oh Father, lean to you, Father, not on our understanding.
Yes, Lord.
Father, we pray that every hour, give us a heart of worship, a heart of humbleness, a heart of walking closer to you.
We thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father.
We rebuke every spirit.
Oh, in the mighty name of Jesus.
We rebuke every mind of the enemy. Lord Jehovah God, that will want to take us down in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
We destroy every altar of God, every works of iniquity, every powers of the enemy, every forces of the enemy, every incorrigible minds of God.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We rebuke it in the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may it be taken away.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Whoever the Lord has come to listen to you, the Lord, our Father, I pray
Oh Jesus, you are worthy, Lord. Asante Bwana.
that this morning, Lord, let this day be a day that he will say, God, you have done it.
Yes, Lord. Na iwe hivyo Bwana.
And this morning, Lord, our minds are going to be transformed.
Yes, Lord. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you for the gift of life.
In the morning.
Thank you, Jesus.
In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Put your hands together and say amen.
Asante.
Amen.
Amen.
Put your hands together and worship the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A beautiful morning.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Can we sing one song?
Hallelujah.
Let us get one number in praise so that we can have the word of God. Hallelujah.
Amen.
Today my heart is so happy. Moyo wangu leo umejaa tu furaha.
Yes.
Guess what?
What?
Guess what?
What?
I'm in the house of my Father.
Yes.
This is the only place that whoever has accused you in your life, when you run to your Father, that bound is broken.
Hey.
That chain is broken.
Yes. In the name of Jesus.
Yeah.
Hallelujah. This is the
Amen.
Yeah.
only area that somebody who has never forgiven you, but when you
Yes.
Hallelujah.
come here
Yes.
Yeah.
and seek the Lord diligently,
Yes.
Hallelujah.
hallelujah, you are
Amen.
Yes.
set free.
Asante.
Amen.
Yes.
Say, I'm free.
I'm free.
I'm free.
Say, I'm free.
I'm free.
I'm free.
Shout, I'm free.
I'm free.
Oh, oh.
Aye.
Yeah.
Hallelujah.
Twende. Wapi mikono juu?
Aye.
Where? Oh.
Aye. Wewe.
Oh, who has the final say?
Jehovah has the final say.
What? Who has my final say?
Jehovah has the final say.
Who has your final say today?
Aye. Jehovah has the final say.
Yeah. Who has my final say? I say.
Jehovah has the final say.
Wow. Who has your final say, Baba?
Aye. Jehovah has the final say.
Who has my final say?
Aye.
Hallelujah.
Jehovah has the final say.
Who has my final say, Masinde?
Jehovah has the final say.
Yeah. Who has the final say, Nyinge?
Aye. Jehovah has the final say.
Who has my final say today?
Jehovah has the final say.
Jehovah,
My life around. Jehovah turn my life around.
Jehovah, oh, way.
He makes a way, there's no way.
Whoa, whoa, whoa.
Jehovah has the final say.
Jehovah, the final say.
Jehovah has the final say.
Who has the final say?
Aye.
I say,
Jehovah has the final say.
Jehovah, my life,
Turns my life around.
Jehovah,
Jehovah turns my life around. He makes a way, there's no way.
whoa,
Jehovah has the final say.
Jehovah, turn my life around.
Jehovah turns Ai!
Twende.
Unacheza wapi wewe? Yeah. Asante Bwana.
Inua tu mikono yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo.
Asante Yesu kwa asubuhi ya leo.
Hallelujah. Mwambie jirani kama huna furaha, sijui uko wapi wewe.
Ai, kama una furaha, sijui uko aje wewe.
Salamia mtu na upate kuketi chini. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tupigie ndugu yetu makofi mazuri kwa kazi ametufanya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Amen. In the ministry of the kingdom of my Father.
In the ministry of the kingdom of my Father.
Hallelujah.
Amen.
Say, I am a minister in the kingdom of my Father.
I am a minister in the kingdom of my Father.
Today, my Father is with me here.
Today, my Father is with me here.
Position yourself. If you see any seat that is in front, you just move closer. Nataka kuongelea kuhusu the ministry of caring. Bwana Yesu asifiwe. The ministry of caring. Kila mtu hapa, kila mtu ako na huduma yake. Huyu mama akiota kitu hakiwezi kikakosa kutimia. But mimi apostle nikiota hata sikumbuki ndoto. Lakini kuna mtu hapa akiota vinatekwa kwa nguvu. Amen. Unaenda na nguvu. Sasa huduma ya kuweza kufanya kazi ama huduma katika mapenzi ya Mungu inategemea we mwenyewe. Na hii ndio imekuwa na shida kwa sababu watu wengi wanafikiria labda akiingia katika huduma ya kuimba, kuimba lazima kila mtu aimbe. Amen. Na kuomba pia inatakana kila mtu afanye nini? Aombe. Nani hakuomba leo? Inua mkono kama hukuomba. Hiyo ni huduma. Maana hiyo ndio communication wewe na Mungu wako katika nyumba. Before you come here, kuna communication lazima uwe nayo na Mungu wako. Praise the living God. Hallelujah. Lazima ucommunicate na your God. That's prayer. Prayer is like you are walking without clothes. Then you realize after going out, Pauline, then you remember, nimevaa sina nguo. You go back inside. So when you don't pray, you are naked. Even though umevaa nguo, lakini kama hujaomba hauna nini? Nguo. Because nguo, mavazi katika ulimwengu wa roho, nguo ni nini? Ni mavazi. Na mavazi inazuianga nini? Eh? Uchi. Na uchi, ukitembea uchi unafanya nini? Unapata nini? Aibu. So when you pray, you don't enter into tribulation. That's why Jesus is telling his disciples, go and pray so that you cannot enter into temptation. There are some temptations you are entering because you are prayerlessness. Wewe ni mvivu katika maombi. Alhamisi hauombi, haupatikani kwa maombi ya watu pamoja. Jumanne haupatikani kwa watu pamoja. Then when you become weak in prayer, then the enemy anakuja. Anaangalia, who is this person walking naked? So it is easier for you for the enemy to prey on you. Anakuangukia maana umekuwa nyama. The Bible says the devil is like a roaring lion looking something to devour. Amen. Shetani ni kama simba angurumako, anazunguka zunguka, is roaming everywhere, is looking for a flesh. You know the devil cannot eat fruits. Simba hawezi kula matunda, si ni kweli? Anakulanga nini? Nyama. Sasa when you pray, you have the fruit of the Holy Spirit. When you pray, you can easily forgive people. That is the fruit of the Holy Spirit. It's part of forgiveness. When you pray, you love the people who hate you. That is the fruit of the Holy Spirit. So when you have a fruit, the enemy, the devil, will not roar at you because you are having the fruit. And the lion cannot eat the fruit. He will eat the flesh. Talking to someone. Shetani hawezi kula nini? Matunda. Anakula nini? Nyama. Sasa ukiomba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Roho Mtakatifu ni matunda. Sasa shetani akikuja akiangalia Pauline hivi, anaona matunda, anakuondokea. Lakini usipoomba anaona nyama. Ndio unaona watu wengi sio eti Bwana amekataa kutubariki, lakini tumekuwa wavivu. Hatuombi kazini, hatuombi kwa manyumba, hatuombi. Sasa Roho Mtakatifu ambaye ni tunda la Roho haiwezi kuja. Niko na shida moja mimi. The more I enter into prayer, the more I forgive people whom you say, Apostle, kwa nini umesamea huyu? Because nikizama kwa maombi, tunda la Roho ya kusamea la Roho Mtakatifu inaniingia. Sasa na sina namna, lazima nisamee tu Mackenzie pasipo masharti, hata kama alinikosea aje. Kwa sababu gani? Tunda limeingia, nyama imeondoka. Maana ukikuwa na nyama unakasirika mpaka unapita kiasi, mpaka unatoa jasho. Mwai kuona mtu anakasirika mpaka matunda anakataa kukula. Mzee wako anakasirika mpaka anakataa kukula. Ukiona mtu anakasirika chairman mpaka anakataa kukula, analala na njaa, huyo mtu hata usiku inatakana ulale kama macho moja iko on. Huyu mtu anaweza kukufanya maneno. Ukiona mzee anakataa kukula na ni kitu kidogo, una lazima ulale on. Maana Roho Mtakatifu akiondoka, mwili inabaki na shetani anakula nini? Nyama. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. So shetani yeye hula nini? Anakula nini? Na Biblia inasema shetani adui wetu mshtaki ni shetani anayezunguka zunguka anatafuta mtu ili amume. Sasa akikuja kwako apate tunda la Roho hawezi kukumeza. Ambia Bwana, nipe tunda la Roho. Inua mkono, sema Bwana Yesu, naomba tunda la Roho katika mwili wangu, katika moyo wangu, katika nyumba yangu. Nipe tunda la Roho, tunda la uvumilivu, tunda la maombi, tunda la kukesha, tunda la kutubu, tunda la kusamea, tunda la Roho. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana akupatie tunda la Roho. May the Lord give you the fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Hey! Say, I receive the fruit of my Holy Spirit. Hallelujah. When you have the fruit of the Holy Spirit, you will not have bitter for a very long time. Utakuwa na pain, but when you pray, the bitterness inaondoka. So as I've said, I'm talking about the ministry of caring. And that's how you care your gift. Because you will not minister well to God when you don't care the gift that God has given. The Bible says, guard your heart. In the book of Proverbs chapter number 23, chapter 4 verse 23. That above everything, somebody read for me. Chapter 4. And you know your heart is where there is a dwelling place of the Holy Spirit. So if you don't take care of your heart, the Holy Spirit will not find a leaning place. It will be coming and going. Because the Holy Spirit, the heart is the place, the purest place. When you look at my body, I can be ugly. But my heart is right with my God. Proverbs chapter 4, verse 23. What does he say? Who has English or Kiswahili? You can say. Quickly, quickly.
Proverbs chapter 4, verse 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it.
Above everything, zaidi ya yote, linda moyo wako, maana hapo ndio inatoka chemichemi ya uzima. Your heart is a ministry that is producing the things that God wants you to live in it. Your heart is a place of the field that when you are in your heart and your heart is right with God, moyo wako ukiwa sawa na Mungu, you will not struggle even to pray. Praise the living God. And that's now where the problem is. It's not about the body, how we are being judged outside. It's our heart. How long does you take to resolve the issues, to resolve the matters? That's how your heart is. Praise the living God. So the more you pray, the more the Holy Spirit anakuingia.
Vitu zingine una release. Now the flesh inaondoka, unabaki na nini? The Spirit. And the Holy Spirit is God. Praise the living God. Hallelujah. So let me go back to my topic now. The ministry of caring. In the book of Ephesians chapter number 4 verse 1. Read for me. Ephesians chapter 4 verse 1. The ministry. The ministry that you are carrying. Ask your neighbor, which ministry do you have? If today I collide with someone, I don't have that ministry in it. Praise the living God. The ministry that Makau has, another person does not have that ministry. Because wewe tukikwambia fanya hivi, kimbia hapa, fanya hivi, panga watu, chukua hii, utaona kama unasumbukana. But because that ministry iko ndani mwake, yeye atakuwa sawa. But tukimtuma tena mahali pengine, tutaona kwamba hii ministry yenye ako nayo itamsumbua. So we change. Praise the living God. So you need to understand what type of the calling that God has given you so that you move swiftly. Eh? Maana nyoka, kuna nyoka zenye haiwezi enda kwa mawe vizuri mbio. Lakini kuna ingine ukielekeza kwa mawe, my friend, mtaenda. Na kuna ingine uipeleke kwa nyasi uone vile mtaenda. Na samaki muweke kwa maji uone vile itaenda. Praise the living God. Ephesians chapter 4 verse 1, from verse 1. Waefeso, Kiswahili, Ephesians chapter 4 verse 1.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Tosha. Enenda vile vinavyostahili katika wito. Uliza jirani, calling yako ni gani? Wito wako ni gani? Wito wako ni gani? Nani anajua wito wake? Kuna watu hapa wanajua wito. Tukitaka kudai pesa tunatuma hao. Kama mtu ametukula pesa, juu tunatuma hao. Kwa sababu wewe na huruma yako na hiyo nina hutaweza. Tunatuma mtu, najua huyu mtu hata kama ni vita ako tayari, tunamtuma huko. Wewe unajua kuna watu wengine hawananga Holy Spirit, lakini Mungu anawaruhusu tu wakae kanisani for defense. Ndio watu wakitaka kunipiga hapa wataamka hao watapambana na huyo mtu. So sometimes ukifanya kitu fulani, huyo mtu ako tu na ubora wake. Mkienda crusade, kuna siku tulienda crusade, we went a crusade. Na watu walevu wakatokea wakatuambia, na maana ilikuwa engineer tu, akasema hiyo kanisa isifanye crusade hapa. Tukaona vyombo hata inaanza kukatwa katwa, inatupwa. Na kumbe bahati mzuri tuna mandugu hawakuwa na Holy Spirit pale, hawana roho. Basi wakakabiliana na hao watu. Mpaka wale watu wakasema hao watu ni kama hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. So wewe hata kwa ubaya wako pia tunakuhitaji. Maana kuna mahali utatusaidia sana. Ambie jirani amen. Mwambie endelea kuwa hivyo kwa sababu kuna ubora tuko naye kwako. Kuna watu hapa wana wito wa kudefend. Hebu anza kutusi kanisa hii ndio ujue kuna watu wanajua matusi kukuliko wewe mwenye umetusi. Wewe jaribu uone. Wako na hiyo neema. Na mimi sitasema ati uondokewe na hiyo. Maana hivyo ndio defense Mungu ameweka. Si validate, I'm not validating the bad things, but I'm trying to tell you, if that is the calling that God has put in you, or the devil, I don't know, then who am I to change it? Can you repeat that one? I want Janet to hear that message. I'm talking about the ministry of caring. The call you have, or the ministry of the calling. Praise the living God. The ministry of calling. What you have.
Nimesema rudia. Si mko tu watu wanne hapa. That's why ukikaa mbele lazima uelewe vile mtume anaenda.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili.
Kiingereza, mwenye Kiingereza pia. Soma hiyo Kiswahili, rudia.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Uende inavyostahili wito wenu ulioitiwa. Na shetani hakuangi na wito, ni Mungu anakupeanga wito. Amen. So katika hiyo udhaifu wako, ni Mungu amekupatia hiyo wito. Sema Bwana Yesu. Inua mkono, sema Bwana Yesu, licha ya udhaifu wangu, wewe ndiye umenipa hii wito. Licha ya kukataliwa, wewe ndiye umenipa hii wito. Licha ya kuachwa nyuma, wewe ndiye umenipa wito. Bwana nisaidie, neema yako initoshe katika udhaifu wangu. Praise the living God. Licha ya udhaifu wako, ni Mungu amekupatia hiyo wito. Sasa shida yako ni kujidharau, mpaka unataka kujiondoa mahali hata huko ujipeleke mahali pengine. Kwa udhaifu wako hiyo, young man, hiyo udhaifu wako na maombi mbili unaombanga, that is how God has given you. Can you move in that little prayer you have? Because the much now as you are practicing, that is how now you'll have to grow. Praise the living God. Sasa usijidharau katika mwanzo wako mdogo na hiyo udhaifu, ukaona Bwana amekuacha. The Lord has not left you. You are wonderfully and fearfully made with God the Creator. The God who created the other person is the God who created you. The God of the whole universe is God of everybody. Hallelujah. The Bible says in the book of Ezekiel chapter number 18 that every soul that sins shall die, and all souls belongs to God. Mungu ndiye ako na nafsi zote, shetani hana nafsi. Sasa ni vizuri wakati unahudumu, ndio unaona kuna mtu hata akiwa na pesa na akose kutoa, hana hiyo wito. Huyu mtu hana hiyo wito ya kutoa. Huyu mtamkosea tu, mtamuua, sababu hapendi Mungu wake. So lazima muelewe hapa tutakuwa mchanganyiko. Kuna mtu atakuwa na pesa na hata atatoroka, atatuacha sasa. Maana hiyo wito ya kutoa ataona yeye ndiye anatoa sana. Hana hiyo wito. Hiyo sio calling yake. Hallelujah. So ataona, wacha nisitoe. Na akitoa anaona ni yeye peke yake anaambiwa atoe. Maana hana wito wa kutoa. Kuna watu hawana wito ya kulisha watu. Hata wafanye shopping ijae, badala akateko nusu akuje kikapu ya blue ilikuwa hapo, aweke kidogo hata sukari kilo moja, na hawezi, maana hana wito ya kushare. I'm talking about ministry of sharing. They can't. So when you have your calling, how do you share? How do you put in others? And these are the areas whereby somebody who you'll be charged. Unaona utahukumiwa kulingana na area yako. The Lord will say, I gave you this. Na ndio unaona hapo ndio talanta zikakuja. Ati mwingine alipewa talanta ngapi? 5. Akasalisha. Mwingine akapewa 3, sijui 2, akasalisha. Mwingine akaenda akachimba shimo akaingiza chini. So your calling is your talent. Praise the living God. So wito wako yenye umeitiwa ifanyishe vizuri sana katika Mungu, maana shetani huwa hapeani wito, ni Mungu. Ni wewe mwenyewe umetaka tu shetani aingie. Na ndio Mungu akajua, akapewa wengine mingi na akapewa wengine chache, akanawapima. Sasa wewe uliyepewa nyingi, tunatarajia nyingi kwako. Na hivyo ndiyo amesema, waliopewa nyingi tuna expect nyingi, na wakipewa kidogo tena kwa hiyo uaminifu, kama hiyo sendi yenye mwanamke yule alitoa. Bible inasema wengi walitoa mamilioni, yeye akatoa sendi moja. Yesu akasema ametoa kamili. Unaweza kuwa na kidogo lakini wewe si mwaminifu, na unaweza kuwa pia na mingi na wewe si mwaminifu. The ministry of caring, it is the gift that people have not understood, and that one is the one that will take you to the kingdom of God. It's a character. Praise the living God.
So how you behave when you are here and the time you have been told how you need to minister to your God, that one is the one that will charge you in the kingdom. You will not be charged. As Kisima Ministry, everybody, the Bible says kuna kila mtu vitabu zake zitafanya nini? Zitafunguliwa. Ndio utaanza kuona wewe utaanza kulalamika kwa wakati watu wanahukumiwa, wanasema na huyu alikuwanga anakunywa pombe, huyu alikuwanga hivi, alikuwanga maisha yake si mzuri. Lakini huyo mtu anaweza kuwa kuna mahali alipendeza Yesu katika udhaifu wake. That's why usiangalienge udhaifu wa mtu unapokuja kanisani, maana inaweza kukuchallenge. Hello, the kingdom of God iko very very kuielewa. Unaweza church mtu kaona hivi, na huyu mtu ako na grace yenye Mungu amempatia na anafanya vizuri. It is very sensitive. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Biblia inasema kutakuwa na ngano na magugu. Amen. Wacha ikue mpaka ikauke. Siku ya kuvuna ndio itagawiwa. Kutakuwa na mbuzi na kondoo. Ni ngumu sana. Hello. Kuna tu watu watakuwa kwa jikoni, kazi yao ni kupikanga chakula watu wakikula. Hawa watu watakapofanya vizuri kwa hiyo jikoni, hawakuwahi pigana, hawakuwahi leta fujo, watu wakakula, watalipwa na hiyo ndio itawapeleka mbinguni. Ministry of caring. So shika sana ulicho nacho. Chochea karama ya Mungu. That's why ukiona watu wanaimba unakusako huko, unakuja unaimba, unaona uwezi, unakimbia unaanza kuosha kanisa, unaona inakuwa sawa. Kuamilia hapo. Kuamilia hapo. Unakuja unajaribu kufanya kitu fulani inakuwa ngumu, unakujanga asubuhi kuomba, unachapa maombi, unaanza kuona watu wanaanza kuingia kanisa. Kuamilia hapo. Unaanza kupata mtu unamuongelesha about, ndugu, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umepotea. Kwani ulienda wapi? Unamuongelesha. Kuamilia hapo. Hiyo ndio huduma yako. Kuna watu hata kuambia mtu hata penye kanisa iko na direction. Yaani uwezi. Na evangelism ndio kila mtu. Yesu alisema enendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili. Yaani mtu kukaribisha hata mtu kanisani. Wewe unatembeanga tu peke yako kama lori ya Fiat yenye imekwama kwa barabara. Hautaki kuambia mtu. Tell somebody about you yourself and where you worship. Mwanamke yule alikuwa na shida, lakini aliambia watu, licha mnaniona nimeolewa mara 6, lakini njooni msikie habari ya huyu. Si waambie tu watu kujeni tu nikupeleke mahali. Maana umpeleki kwa waganga, si unampeleka kanisani. Njoo tu uone. Hivyo ndio utaokolewa. Hivyo ndio utaokolewa. Hiyo ndio neema yako. Ambia watu maneno ya Mungu na uwadirect mahali pazuri. Hawaendi kuwa manipulated, hawanunui maji, hawahusiwi chumvi, hawafanyiwi nini. Hakuna manipulation yote wako wanatumika. Hiyo ndio ministry uko unafanya, na hiyo ndio itakutake katika kingdom of God. Mtashangaa watu wengine ambao mkutarajia. I tell you, mtashangaa. Mpaka mtaambia Mungu huyu. Unajua kuna watu tayari hata wewe washakukatia. Wanajua uendi mbinguni. Wewe hujajua. Ni wewe unajikazanga tu hapo. Kuna watu wanajua uendi. Hata wanakuambia hata wako na kifunguo mpaka na gate. Mpaka unashindwa, wacha ikae. Lakini utashangaa. Say my Father, nipe kipawa ya ahadi zako. Kile ulinipa ndani yangu kitimie kwa jina la Yesu. Ministry of caring. So let's open the book of Luke chapter number 10. Let's see this person. Kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa katika Luke chapter number 10 anzia verse 26. Luka 30, 10, 30, 26 mpaka 30. Na mnisomee katika Kiswahili so that watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe. So behavior yako ndio ministry yako. How do you respond to people? How do you charge people? How do you speak? How do you kill people or you speak good to people? Hiyo ndio itakufanya. Bible inasema Yesu alikuwa na huruma. Wewe uko na huruma? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, uko na huruma.
Ama unaweza amua chochote. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mwingine amenipigia simu akaniambia, Apostle, niko kwa plot hapa na kuna mama hapa ni kama si mwaminifu kwa bwana yake. Unanipa ruhusa niambie bwana? Nikamwambia mimi hapana. Mimi sijakutuma. Sijakutuma kwa plot. Mimi ni pastor wa Kisima. Sijakutuma kwa plot wewe. Na kama unataka tafuta landlord na caretaker. Mimi simo, usiingize Kisima kwa hiyo. You cannot live in the plot then you want to ask pastor karaisi ati anatuharibia watoto. Na wewe ulipoishi kwa plot, unajua watu wa plot imebeba kila takataka, kuna waganga, wachawi na kila kitu. Utawaweza? Tell your neighbor, utaweza wewe? So huyu amesahau ministry yake. Ameenda ku ministry kuangalia vile watu wanaishi. Hello? Now read for me. Read for me this. Soma Kiswahili alafu Kiingereza. Kwanza ningetaka Kiswahili ndio msikie. Tusikie huyu mtu alifanya nini. Na leo utajua penye moyo wako huko. Zima simu zote. Kama uko na simu iko on tafadhali. Zima simu. Hiyo ndio inaleta confusion na mapepo inataka kuingilia hapo.
Luka Mtakatifu 10 nini 26. Akamwambia, imeandikwa nini? Imeandikwa nini?
Anzia 25. Luke 10:25.
Luke 10:25. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia,
Tosha. Twende pole pole. Sit down. Sit down. Mwanasheria, somebody tempted Jesus. And you know, a lawyer. Nani anajua lawyer? Nani anajua? Nani ameishi kako lawyer? Ai. Si hata Kisima nyinyi kanisa tulikuwa na lawyer bwana. Wakamchallenge hapa justice akatupambana. Hamjui lawyer nyinyi? Si uinue mkono, nimesema nani anajua lawyer? Ndio sasa tuanzie hapa. Lawyer ni mtu wa aina gani? Anajua nini? Sema kwa sauti, anajua nini? What is the work of the lawyer? Someone who knows the law, the constitution. He has read the constitution. So he has the way of how he can advocate legally and to divide the matters. You have killed a person and a lawyer can stand on the cap mpaka akutetee. Si ni kweli? So this is a man whereby he knows every constitution. Do you know there are lawyers? He knows the Bible than you. Hello? A lawyer knows the Bible. A lawyer knows the things of the doctor. He knows everything. Somebody may acquire. He has knowledge of knowing things. He can charge you on the perception. Kulingana na, anaweza kukufunga kulingana na hiyo. Wewe ni madam wa shule, lakini lawyer atakufunga na hiyo madam yako. Na wewe ni madam, wewe unasema umesomea walimu, atakufunga. Atatumia sheria. Akuulize maswali kulingana na sheria zenu za shule na akufunge. Kama mimi kulingana na vile waliniuliza concerning where we are, wakaniuliza swali, wewe ni pastor eh? How long does huyo mtu amekuja kwa kanisa umemjua? Nikasema miezi 3. Akasema unaweza aminiaje watu mtu amekuja miezi 3 na unaaminia kondoo yenye imekaa miaka 4? Eh? Unaona wako wananileta, unajua? Akasema pastor, enda tu nyumbani, lakini tulitaka uache kiatu moja uingie huku kwa. Hey! Unajua mimi ni pastor na hiyo roho yangu, lakini wako wananiuliza swali yenye iko inanifunga. Sema ah. Hello? So Jesus akakutana na the lawyer. I'm talking about ministry of caring. The ministry of caring, you will meet people ambao wanaweza jua kitu kukuliko wewe. The ministry of caring, utakuwa tempted kwa hiyo kipawa chako na uzuri yako.
Kama secretary vile anaandika. Nasikia mtu anampigia tu simu. Wewe ni secretary gani? Kwani nilitoa 1000 na unaandika 100? Wewe unajua pesa inaokotwa. Secretary anasema ya apostle, hiyo kazi nimeiacha na hiyo vitabu. Lakini kama hako na hiyo huduma, sikia vile anasema, dada Rosemary, dada Maureen, acha tu. Pole, nilikusahau tu. Na yule amewaka pilipili, lakini huyu anamtuliza. Mwambia dada, nitatengeneza tu. Nikifika tu kwa nyumba nita update nikiwa kwa wifi. Huyo pressure inatoka juu mpaka inashuka. Na huyo hawezi acha hiyo kazi. That one shows she has that ministry. Lakini wewe utasikia kesho unatubebea vitabu zote. Umenizoea. Hamjawahi ona watu wana tupa hapo vitabu na unajienda na hata hutaki hata kuambia pastor, hata hutaki kucommunicate. You don't care. Which means you don't have that ministry in you. I pray that may God provide a way for you because of the ministry that you have. Even coming to church is a ministry. The way you have come and sat here, you could have been somewhere doing your own things. It's your right. But because you have come here, pigia Yesu makofi because of only coming and serving your God. Not diverting any mind. So the lawyer challenged, he challenged the master, who is our God, the Jesus, because he knows everything. What did he say now? Verse 26. What does he say?
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
You see, people will charge you according to areas you are doing. The enemy will come to charge you according to what you are saying, I'm serving my God. The area you are. Akasema nini?
Wasomaje? Akajibu akasema, mpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
That was the law. Hata mlevi anapenda Bwana Mungu wake, si ni kweli? Kwani kunafikiri walevi wote wameenda kwa waganga? In fact kuna watu kwa kanisa tushawahi enda kwa waganga, lakini kuna mlevi hajawahi kanyaga. Tena anakuambia mimi na mganga ni kama petroli na maji. Si ni kweli? Lakini unapata mtu wako kwa kanisa amewahi enda kwa mganga. Na kuna mtu anakunywa tu pombe yake, na hata wewe Mkristo umewahi enda kwa matatu kama jana vile nilipanda. Kumbe wanasema tuma send money na sisi tumezoea pochi na biashara. So mimi nikafikiria nimemlipa 150 mpaka town. Kwenda kuangalia nikaona pesa kumbe haikuenda. Kumbe pesa ya pochi na ya nini iko tofauti. Then nikaanza tena town kukimbia kufuata hiyo gari, kuzunguka. Kama ni wewe uliona tu apostle akanajaribu kuangalia, na unajua magari ya county ni mingi. Sasa nilikuwa nakimbia tu kuangalia nilipe 150. Kama ni wewe unasema Mungu amenipa, leo ni siku yangu, na conductor hakuniuliza. Tena alipofika kwangu hakuuliza message. Alinifanyia tu hivi, pastor, asante sana. Aliangalia za wengine, mimi aliniacha. Na kumbe pesa haijaenda 150. Kama ni wewe na hiyo ministry yako, je, ungerudisha? Sasa huyu lawyer anauliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ministry yako itakuconvict. Ungeniona vile ninazunguka jana down kutafuta hiyo gari, na mahali ninaenda Runda nimeambiwa nifike saa 2 kamili, na saa hiyo niko town, sijaenda kupanda gari za Kiambu. Sasa masaa iko inaenda, the time is eloping, it's not on my side. I need to go, and here now I have not paid the money. Na mwenye naenda kutana naye is a prophet. Akikuangalia hivi, mtu wa Mungu, wamekuja kutoka huko na tulikuwa na conference, akaniambia I want to see this young man. So he said, I want to see this man privately, so I need to go to Runda. Siendi sasa Kasarani, nimeambiwa na huyu ni mtu Mungu amembariki na ametaka kuniona. So nilikuwa nimechanganyikiwa. Alafu nikonge hapa mtu 150 na naenda kukutana na nani?
Ilinisumbua. Nikakimbia, nikakimbia, bahati nzuri nikampata. Nikamwambia, ndugu yangu, umenifanya aje? Wewe kumbe ulisema send money na mimi nilifikiria pochi. Akaniambia, pastor, pole. Nikamwambia nipe namba. Nikatuma ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about ministry is the character. Whatever you are doing is the one that will take you, is a kind of a manner. When you are a mannerless, when you are a mannerless, when somebody is told you are a mannerless, it means your behavior is not good. So the way also you minister to your God, then you become mannerless. Then your things, you are retorting your things. You are taking away, you are subtracting. There are some things God cannot trust you with. He said, I cannot give you this. It's like when God has trusted you in anything that God has trusted you, He has given you something. He needs to see how you love to provide. Bwana Yesu asifiwe. The things we do in our houses, in our homes, also in the kingdom of God, the way we treat them, it makes some sense. It will add your value in the kingdom. Ndio unaona mtu anaambiwa enda chukua good conduct. A conduct, how you, they want to know if you have ever done something that is not good. That's why the government, when you do something good, when we went to committee, when they jail you, you must have the fingerprints. So that one will show you this person is a criminal. Ndio unaonanga mtu anatolewanga haraka wachange pesa because ita determine hawa vijana kama wameshikwa hivyo, fingerprint zao zinawaonyesha huyu mtu ameshawahi fungwa. Ndio unaona mtu anaendanga tu akifika kotini akifinya hivi, wakiweka kwa screen, anasema huyu mtu amewahi fungwa mwaka fulani. Sasa wanasema huyu ni criminal, wanakuongezea miaka ingine. Wakikucharge wana charge basing on what? Kumbe hukurekebika hiyo, they add another years. Bwana Yesu asifiwe. So to God, when you do something good, there is another addition of something else. Unaona Mungu anakupanulia mpaka. Kama ulikuwa good giver, then anapanua mpaka wako. Kama ulikuwa good praiser, then anapanua mpaka wako. Unapata mtu anakuwa na 5 talents, mwingine anakuwa 4, mwingine 3. Unakuwa equipped, loaded. So it's a character. Sasa huyu lawyer, being a lawyer, unajua amejua character zote. Sasa hapa amekutana na master mwenyewe. Sasa sikia, akamwambia nini? Now we are coming. Today I feel like teaching. Say amen.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Hiyo ni 28. 29. Naye akitaka kujidai haki, ulimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya nyang'anyi.
Hey.
Akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda nazo, wakimuacha karibu ya kufa. Katika nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamikiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Amen. Toshea pale. Mimi nitakaporudi nitafanya nini? Wale watu mnaendanga extra mile. Yaani umetoa 1,000 na hapa inatakana haijajaa, unaingia tena uongeze ndiye choe 1,700.
Alisema atakaporudi. Sasa hapa there is a person who is coming from Jericho going down, is coming from Jerusalem going down to Jericho. Let's go step by step. And this person ameenda safari. Ukitoka Jericho kwenda Jerusalem, ukitoka Jerusalem kwenda Jericho unakuanga unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka Jerusalem kwenda Jericho unakuanga unashuka. Jerusalem ni kanisani. If you don't participate in the things of the kingdom, unakuanga unatoka Jerusalem unaenda wapi? Unaenda wapi? Wakati vitu za kanisa za kingdom of God hau participate in a right way, unakuanga unatoka Jerusalem unaenda wapi? Unaenda unashuka. Wakati unaenda katika nyumba ya maombi, vile umekuja hivi, wale mnakaa pande hii, ukiwa huko juu pipeline, ukiangalia huko chini ni wapi? Ukiangalia huku unaona ni kama huko ndio chini, si ni kweli? Si ulikuwa unasema nateremka kwenda kanisani? Hapana. Wakati unaenda kanisani, hata kama kanisa imekaa kwa shimo chini, unasemaga huko unapanda kwenda wapi? Unapanda kwenda. So vile umekuja hapa, the way you have come, you have just been climbing. Umekuwa ukipanda kwenda kanisani, haujakuwa unashuka. Mambo ya Mungu ni ya kwenda juu. Things of God whenever you do, unakuanga unapanda. So mtu huyu akashuka kutoka Yerusalemu akateremka anaenda Yeriko. Ukienda Yeriko kwa mambo ya Mungu, kuwa tayari kuanguka kwa wanyang'anyi, kuwa tayari kuanguka kwa wakora. Yesu akasema ombeni msiingie katika majaribu, maana utashuka. Na mimi nakwambia mapepo yenye ulikemea some years, it will come. Majini yenye tulifukuza na wewe hapa, utaanza kusikia apostle, niko nasikia kuna mahali umeshuka. Roho mbaya ilikuwa ndani yako ya Roho Mtakatifu nao haionekani. Unashuka. Umetoka Yerusalemu unaenda Yeriko. Praise the living God. So this man akateremka. Bible inasema hata hakufika penye anaenda, akaanguka kwa mikono ya nani? Ukiona watu wanakoniwa, wanaporwa nini, mtu ananyang'anywa, kuna vitu pia haujakuwa faithful unto God. Mtu anakuja tu na deal, ukiweka 1,500, hata nikiwa mimi apostle nakongwa tu. Sababu kuna mahali hujakuwa faithful. In the kingdom of God, you have not mastered. You have been not caring whatever the Lord had trusted in you. You have let him down. So the Holy Spirit and withdraw. Hallelujah. I'm talking about master caring your ministry, the ministry of care. It is within you. So this person, the Bible says, akakutana na wanyang'anyi. Ndio unaona watu wengi wako wananyang'anywa ovyo ovyo. Sasa hata siku hizi unashindwa uamini nani? Si pastor. Kila mtu ukimwambia anakuambia pastor wamekuwa wakora. Na kweli. Lakini sio wote. Maana ilikuwa willing seller, willing. Nikikwambia ukinipa 1,000 hii maji itaponya kansa, nimekulazimisha kweli? Si ni willing buyer? Sasa wewe ukienda kukunywa na ikose kutendeka, then you want to blame. Na ilikuwa willing buyer. Sasa wanyang'anyi wakaanguka kwake, wakamnyang'anya. Na Bible inasema walipomnyang'anya, hatujui walimnyang'anya nini, maana hawakusema chenye walimnyang'anya. Lakini hata wewe unajua wakati unaanguka kwa wakora ni nini wanakunyang'anya. Sio simu, sio nini. And the Bible says sasa Baada ya kumnyang'anya wakafanya nini? Number 2, wakamvua nini? Wakati unashuka in the ministry of kingdom of God, when you become prayerlessness, when you don't master what God has given you, you are coming from Jerusalem and you are going down to Jericho. Number 1, wakamnyang'anya. Number 2, wakamvua nini? Wakati mtu anatoa nguo na anapita hapa, mnaonanga nini? Mnaona nini? Na uji naletanga nini? Sasa unaona mtu anaanza ndio unaona watu wengine mbinguni wataenda hata bila nguo. Utafika huko kama hutakuwa na talent za kukufunika, maana huko hakuna, sijui watu watajifunikaga na mikono ama watakuwa wanafanyaje. That's why your talents are your clothes. The more you pray, you are putting on your clothes. You are covering your nakedness. Najua hakuna huko ati huko hakutakuwa nani. Wakati utakuwa na talents, hakuna ati huyu mwanamke ama mwanaume. Aibu itakuwa wakati unaenda hell. Ndio utajirealize. Lakini mbinguni huko hakunanga ati nini. The glory of God will cover you. I say the glory of God will cover you. In heaven we shall be covered by the glory of God. The angels will be surrounded because Jesus himself is the light. So where there is light, there is no darkness. Because when there is darkness, there is shame. Hallelujah. So this man went down, akatolewa nguo, akapakishwa uchi. Alafu akajeruhiwa. Sema akajeruhiwa. Hiyo sasa majeraha. I lost this. Hiyo ndio majeraha. Nimepoteza hii, nimepoteza hii. Yaani badala shetani, John 10:10 anasema the work of the devil comes to number 2, number 3. Sasa si imetendekea kwa huyu mtu. Na huyu mtu alikuwa innocent tu kama wewe. Ukianguka kwa mikono ya shetani unaibiwa. Ulisikia walimuibia. Number 2 wakamfanya nini? Wakamnyang'anya. Walipomnyang'anya wakafanya nini? Wakamvua nguo. Shetani anakuvuanga nguo. Shetani si rafiki. Hata ufanye aje, if you are a friend of the devil, atakutoa nguo. Sasa wewe ukiendelea kuomba Mungu na ushike kazi ya Mungu na uifanye mapenzi ya Mungu, Mungu analetanga nguo ya rehema. Mungu analeta nguo ya neema. He covers you with his clothes. He covers you with his glory. Hallelujah. That's why most of the time when you do the things of God, there is another glory that God will come with it. Mungu anakufunikanga tu. Kama kuna kaibu kanataka kutokea tu, Mungu anasema huyu siwezi ruhusu. Hallelujah. Na watu wengine Mungu anaachilianga tu mpaka substitute inatafutwa. Kuna watu wengine, na let me tell you, ukifanya makosa uachilie mapenzi ya Mungu na substitute itafutwe, ujue utang'ang'ana sana into the kingdom. Ndio unaona kuna mtu anaenda kwa hii kanisa anaombewa, anakimbia hapa. Kuna mahali aliachilia utukufu wa Mungu. Sasa substitute ilipotafutwa, ujue umepoteza. Hata uende kwa kanisa ingine hautakuwa vile ulikuwa yenye ulikuwa umepewa. So shika sana ulicho nacho, kwa sababu asije mtu mwingine akakunyang'anya. Maana wamesema atakayekuwa na kitu ataongezewa, na asiyekuwa naye atanyang'anywa apewe mwingine. Ministry of caring. Ministry of care what you have. When you are evangelist, speak to people about Christ. Talk to people. The shame you have and the weakness you have on your side, God will cover you. When you are a prayer person, pray with people. Pray even those people who are not prayable. When you find your neighbor is in sick, before you call apostle, pray with that person. It is because you are ministering. That is your gift. If you have the gift, you hear one person is in the hospital. You hear our sister, our brother. Go there, visit that person. That is the ministry of caring. One of these days when you will be in the hospital, you will tell God, God, I was visiting someone in the hospital.
And now, Lord, she came out, he came out. And Lord, no, don't allow this also to happen to me. Let me come here out. Huwezi enda kuona mtu hospitali, huwezi enda kuona mtu jela, huwezi enda kuona mtu, huwezi hurumia mtu, mtu akiwa kwa nyumba, huwezi omba na yeye, yaani huko tu. Kuna kitu wrong with you. Kuna kitu kasoro na wewe. Praise the living God. Sometimes you need to do spiritual mapping. How are you doing the things of God? Ministry of caring. That one is the future. Hiyo ndio for many generations to come. You are planting a seed in your generation. The Bible says now this person amenyang'anywa, amepigwa, amejeruhiwa, ako nusu kufa. Sikia, nani wa kwanza alikuja? Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Huyu ni mtume Masinde. Priest. Priest anakuanga na altar. Bwana Yesu asifiwe. Priest anakuanga na nini? Huyo ni apostle. Soma kwa Kiswahili watu wasikie. Nani alikuwa wa kwanza kupita? Usifikirie vile pastor wako huyu Masinde anakosanga kukupora na kukwambia inua madhabahu yenye hakuna, ukafikiria ni wote. Kutana na masimba siko huku nje. Mnanionanga tu, acha nihubiri tu hivyo. But one day unaonanga mimi ni mbaya ama ile kutana watakupora mpaka hiyo TV itaenda. Na pastor juzi ameniambia, "Pastor, niwekee kwa maombi. Nimeleta mtu kwa kanisa amepora watu." Ni kama kanisa imeisha. Nikamwambia, "My friend, ulifikiria wewe ni wao. Alipora watu." Nasikia mwingine akaenda akachukua TV ya bwana yake. Bwana kukuja akamuuliza, "TV imeenda wapi?" Akashindwa, akajiumama, ati labda ni wezi wameingia. Watu wakamwambia, "Hapana, simama, ameuza TV iko kwa huyo mtu ameshikilia." Wewe. Mtu wa kwanza alimpita alikuwa nani?
Kuhani.
Kuhani akapita kando. Akasema, hii haina faida. Praise the living God. Wachanga kucharge watu into the status and the situation they are in.
Amen.
You don't know your tomorrow. Let everybody be a good person, valuable. Every soul is valuable. Nafsi zote ziko perfect mbele za Mungu. If you are able to help, help. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uwezo wa kusaidia huyo mtu, saidia. Sasa niko nakwambia, si kila mchungaji ana uwezo, ana huruma kama huyu mpasa wenu Masinde, ati anaweza kuwa na hiyo huruma. Wachungaji wengine kama hauna faida, hii ni kondoo kufa potea, pita nini? And the Bible says, Yesu akasema, kuweni na huruma kama mimi. Jesus had a compassion. Kuanga na huruma. You are a minister, kuwa na huruma kwa watu. When I speak this ill to my brother or my sister, will it make it a sense? When you are a minister and you are caring, you have compassion. Yesu akawahurumia. Naomba huruma za Bwana ziwe juu yako. Huyu jamaa hakuwa na huruma, huyu Apostle Masinde hakuwa na, akapita kando, akajiendea. Ninaposema hivyo namaanisha nini? Kuna watu kama mimi hawananga huruma. Mtu anaweza kuambia enda uza TV na unajua sasa hiyo ndoa iliisha. How can I tell you to raise an altar when you don't have anything? Uelewa kwamba watu wote hawana huruma. Na Biblia inasema many are called but the few are chosen. So I can be apostle, I have been called, yes. I have been ministering, yes. Things and signs and wonders are being done. But I have not been chosen. Because when I have been chosen, I have the compassion of God. I will not have that manipulative spirit. I will not tell you because you don't do this or you have not done this.
The Lord has left you. No. You cannot bribe God. That's why many people will not love us, because if I don't preach prosperity and tell people about kesho utapata gari, kesho utafanikiwa, no, but will come here. It is not that we don't know that's such a gospel to bring people quickly in Christ. But when we have the whole world and have the whole numbers, does that mean that now I will have to enter the kingdom of God? Then Jesus said, Father, these are the people you have given me. I better have a little flock that I will enter with them rather than have many. Praise the living God. Prosperity is there for God to do it. But let us not have that witchcraft of pioneering people to say kwamba Mungu wewe ukikuwa tu mwaminifu. Kwanza hata mwenyewe ndiye amesema in the book of Ezekiel chapter number 38 from verse 11, utakapomtumikia, read for me Ezekiel 38 verse 11, utakaponitumikia kwa ukweli, mimi Mungu nitakubariki. Kuna vijana muko hapa, mtanunua magari tu, sitakuja. Usione ya wengine tu wanakuja na vijana wanakuja. Usiende kwa hiyo shortcut. Wewe tu kuwa mwaminifu vile uko hivyo. Gari utanunua, makao utaendesha, nyumba utajenga. The only way vile umekuwa tu mwaminifu kwa Mungu wako, things will come automatic. Kuna mtu atakuja ati hata hutatabiriwa, vitu zitakuja tu. Amen. Mungu anajua kuna watu hawana nyumba hapa, hawana nini, anajua. So ni wewe ukijiweka perfect. Job. I'm sorry. Thank you, Holy Spirit. Ayubu 38:11. Thank you. Thank you, Jesus. Job chapter 38. Ayubu. Aha. Pastor umepata. Ayubu. Usinipite Mwokozi, unisikie unaposuru wengi. Ayubu, Job 38 verse 11.
Job 38 verse 11. The Bible says, "When I said, this far you may come and no farther, here is where your proud waves halt."
Job 38:11. Soma Kiswahili.
Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yapo yanyetayo yatazuiliwa.
Yeah. Sasa mawimbi yako ndio itadetermine utapata hii ama hapana. Sasa wewe kama hujui, unaona wale watu walikuwa wana drive hiyo nini meli, so wanaangalia ile kitambo walikuwa na hizo mavitambaa wanaitwa Kiswahili matanga, si ndio kweli? Hizo matanga wale wameishiko Lake Victoria, mlikuwa unaona kitambaa fulani wanafunga hivi. Sasa baridi ikienda hivi na hiyo wave wanaenda na hiyo maji. Haikukwanga kitambo ati ina engine kama saa hii. Wakati maji ilikuwa inatoka pande hii inaelekea Uganda, hiyo kitu ikienda itapelekwa na hiyo maji hivyo. Sasa ikitoka Uganda inaletwa hivyo, si ilikuwaga hivyo? So ilikuwa inaongozwa na hiyo matanga. Sasa wewe kama unajua kucontrol mawimbi yako, the position you are, hivyo ndio Bwana atakupatia vitu zako. Lakini kuna watu wengine hawajui kucontrol mawimbi yao. Mawimbi ni nini? Kitu yoyote ambayo inataka kukutoa katika mapenzi ya Mungu, u give up, hiyo ndio mawimbi. You need to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo akasema, ni nini itanitenga na upendo wake Kristo? So you need to take care of what God has given you. Master, take care of it. So Biblia inasema huyu kuhani akapita kando, he passed. He never wanted to associate anything. There are people who are clean than thou. They don't want to associate. They don't want to participate. They don't want to be told. They don't want to be corrected. When you are in that such a like thing, then you are moving away. So I can be an apostle, but I don't have the ears to listen. I want to put myself in a way whereby mpaka ukikuja kwangu ni kama unataka kuniogopa. Let me tell you, if I pray and you don't pray, I'm very much sorry.
There is nothing that will happen. We are here. The Bible says pasia ya hekalu ilipofanya nini? Kila mtu alifanya nini? Kila mtu alifanya nini? Una uhuru wa kusongea seat of throne of mercy. Ndio unaona hapa naambiaga watu kuja mapema tuombe. Kuja Alhamisi tuombe. Tukifika hapa asubuhi na kwanga tunachangamuka na maombi. Wala hamjapata kazi kuja Alhamisi ama Jumanne. Kuja mapema. Changamuka hapa. Jifunze kuomba. Because hiyo ndio nguo uko nayo. So Mungu akikupatia mchungaji mwenye hata akuulizangi kama unatoanga fungu la 10. By the way, na ukiona nakuuliza haki nakupenda. Mimi Masinde na shida zangu hizi, mimi najinyamazianga tu. Lakini kuna mahali nakwambia unaulizwa ni kama ilikuwa ni lazima. Na hata najua ingine yote unaweza kuwa unanipenda, najua utoi kamili, but I don't care. What I know, utalipa tu wewe mwenyewe. Si vitu sitakaza. Because if you are not faithful kwa hiyo kidogo, then you come in a very faithful way. Hata upitisheko ukisema nimeiba sana miezi 3 na huyu mzee hana kazi. Na vile na atuporangi, ainuangi madhabahu kila Sunday. Sasa leo tu nikuwe mwaminifu. Utaporwa hapo mbele. 10 years utalipa double. Utalipa. What I know, huyu Mungu apandacho mtu atavuna. So ndio escape hiyo. Can you master what you have in a very good way that the Lord has given you? If you do it in a right way, God will trust you the bigger things in some years to come. So when God has given you something good, honor that thing, value it. I tell you, I give you another man what I had. Mtumishi, uko na gari kweli? Nikamwambia sina. Hai, na hawa watu. Mimi ukinipa hawa watu miezi 6 naendesha gari. Nikamwambia utaporwa mpaka uone. Na wewe umejiuliza kweli? Akaanguka kwa mikono ya wanyang'anyi. Kuhani akafanya nini? Akapita. Aha. Wa pili ni nani? Mlawi ni nani? Haleluya. Nani ni Mlawi? Mlawi ni nani? Eh? Mtu yoyote anapoingia kanisani mwa Bwana. Unaona hiyo department yenye wewe unafanya. Wewe ni nani? Si kuna watu hapa wanadanzia Mungu hapa kwa hii madhabahu. Si ni Walawi? Amen. Si tunakuwa na dancers hapa. Hawa ni Walawi. Maana wanachezea kwa madhabahu. Si kuna watu wanatoanga hapa. Hiyo pesa unatoa, we ni Mlawi. Si kuna watu wanaoshanga hii kanisa, mkikuja iko sawa. Huyo ni Mlawi. Anything you do concerning the things of God, you are a Levite. Maana kama we si Mlawi, hakuna kitu yoyote unajiassociate nayo. Unakuwa abakan. Abakan ni mtu achali, kanisa ichafungwa, iko wazi, haijafanywa, haijaoshwa, haijapangwa, huyo ni bakan. But mtu yoyote anajiassociate na mambo ya Mungu, huyo ni Mlawi. So Mlawi na yeye akaona huyo mtu amelala chini, hana nguo, ako uchi, akapita wapi? Ni watu wangapi unawapitanga wakiwa na shida? How many people do you pass when they have a problem? You don't talk to them. Is it because that person Amekuwa wounded, ameambiwa na bwana yake hata wewe sio nini, analilia hapo kwa plot. Wewe unachukua pake yako unajitokea tu. Huyo mama amepikwa usiku yote, wewe unapita kando. Nani akiwa na shilingi 20, mama amekaa kwa barabara kweli, unaona hii ni kitonda. Ndio kuna wengine wakoro wanakunjanga miguu, kama mwingine kwa area hapo. Kumbe huyo mzee anakunjanga mguu. Yaani ameweka hii mguu mpaka kweli kabisa na amefunga mabandage. Juzi tulimchomoa hapo kwa area. Alienda kama umeme. Maana watu wa Dandora walipokuja kupita wakasema huyu mtu ako pande hii tena. Sasa ilibidi ajitetee. Na kwa area hapo unajua manamba ni wengi. Karibu wamumalize. But not every person. Because utapata mwingine na uko na hiyo ka 50 bob. Mbia Bwana nampatia, na kama Mungu nampatia huyu, iwe nina fulfill agano yako. The Bible says ukipea maskini unakopesha nani? Sharing. That is how you need to know the gift that God has given you, you share. Na sana usionyeshe generosity yako kwa watu wa barabara. Na hapa kuna watu hapa ndani wako wanaumia. Nilisema ukipata kazi kibarua mahali shimo, before upeane huko nje, kuja uliza hapa ndani. Tukwambie fulani hana kazi hapa. Maana nikiwa mchungaji najua, nachunga huyu. Si niko na vitabu zenu, huyu ako kazi, naandikanga. Huyu ako kazi, huyu ako kazi, huyu ako kazi. Napelekea bishop, wewe wanafanya kazi ni hawa. Ndio asione pia nakula fungu la kumi, na huyu anatoa, huyu atoangi, huyu atoangi, huyu atoi. Naandika nampea, na mimi nanyamaza. That's what I do. Because giving is from the heart. I don't force you. If you don't give, then who am I to tell you to give? That's what I do as a pastor, because I'm your pastor. Na katika kondoo lazima kuwe na kondoo na mbuzi. Lazima ziwe pamoja mpaka siku ya nani? Mavuno, mwenye atakuja kukagua. So huyu akapita kando, Mlawi akapita kando. Bible inasema wa mwisho ni nani? Akakuja Msamaria. Amen. Bible inasema akafanya nini? Akamfunika. Akafanya nini? Wakati unafunikanga aibu ya ndugu yako, dada yako. Amen. Ama jirani amekuja amekuambia weakness yake na umfuniki. Kuna watu hapa kwa kanisa usijaribu kumwambia chochote. Mimi nakwambia, hebu mwambie uone. Ni petroli umeasha. Mwambie tu vile uko. Ama uko na alama fulani kwa mgongo hapa venye ulikatwa kisu. Let me tell you, kila mtu atajua. Sasa yeye alipofika, kitu alifanya kwanza, alifanya nini? Alimfunika uchi. Bwana akufunike uchi. Mungu atume na mtu akufunike uchi wako. May the Lord send somebody. I can see somebody coming to cover your nakedness, to cover your shame. People have left you dying. People have left you behind. But I can see somebody coming to cover your shame. Say amen. Hey, pigia Yesu makofi mazuri. When you cover other people, God will send somebody to cover your shame. Licha huyu mtu alikuwa ameshuka kutoka Yerusalemu, lakini yamaanisha hawakupita wote. Kuna mahali pia aliwahi funika mtu aibu. Yeyote ambaye amewahi funika mtu, Mungu akufunike. Kama umewahi fanya kitu kwa nyumba ya Bwana, leo hii natangaza kama nabii, Bwana akufunike kwa jina la Yesu. Haleluya! Fanyanga vitu, itakufunika siku moja bana. Damu inaenda, ameachwa hapo. Kuhani, mtu ambaye anatakana awe na huruma. Kuna siku nilikuwa, unajua Kuna siku nilihubiri na nilikuwa na uchungu kiasi. Nikasema watu watachomeka, moto inakuja. Na acha niwaambie msipotubu. Mama mwingine mzee akakuja akaniambia, Pastor, naona Mungu anakutumia sana. Mimi sijui Mungu. Lakini mbona unatuhatarisha hivi? Ananiambia sasa nyinyi mnahubiri ni kama yani tuko. Ananiambia hata mimi siwezi okoka. Na hata sikuji kwa hiyo kanisa yako. Hey. Huyo mama alinivunja moyo, lakini alisema ukweli. Amen. Alisema ukweli. Kwa nini tunahatarisha watu? Utachomeka, moto imefika, sijui nini. Hakuna. Na kama haikuji saa hii, hata huyo mtu akufe kabla haijakuja, unajuaje kama atachomeka? Tuliambiwa tupeleke habari njema. Mungu akupatie habari njema kwa jina la Yesu. Kuanzia wakati huo nilibadilisha message yangu. Akaniuliza, na wewe ni pastor kweli? Kweli vile nimewaambia asubuhi jana nimetuma 150 na haijaenda. Na wakifika kwangu hawakuniuliza message chairman. Si unajua unaonyesha message. Lakini mimi unasikia ananiambia tu pastor, sawa huko sawa. Ananijua. Na nikafika town nikakuta 150 haijaenda. Maana ilikuwa send money sio pochi. Kama ni wewe na tuko hapa tusidanganyane. Wewe ni Mlawi, mimi ni mtume, kuhani, ama wewe ni Msamaria. Bible inasema akamfunika aibu ya kwanza. Unaona hiyo nguo alitolewa. Si kuna mtu alimtoa nguo. Wakakuja kwanza wakafuni. Ila aibu umewahi pitia, Bwana akufunike. Ya pili akafanya nini? Akachukua mafuta kidogo. Amen. Akamweka penye kitonda iko. Wacha nikwambie, ukiweka chumvi kwa kitonda na uweke mafuta kwa kitonda, gani ndio inakuanga afadhali? Eh? Hey, matunda Mungu awabariki. Eh? Matunda anaweza weka chumvi. Unajua chumvi ni nini? Yaani mahali kuna hiyo kitonda unasimika tena kisu hapa. Pa! Chumvi ni makali. Yaani mtu ako na shida, amekuja akakwambia vile ameteswa na ameteseka na aibu yenye amepitia. Lakini sasa wewe ndio unaenda unasimama. Wengine wako hapa unawaona tu hivi. Hiyo ndio niko namaanisha chumvi. Kutia kitonda mzima. Lakini mafuta unapaka pole pole. Alafu unafuni. Haleluya. Hiyo kitonda Mungu akufunike kwa jina la Yesu. Na akupake mafuta kwa jina la Yesu. Hiyo kitonda ipone kwa jina la Yesu. Wale mmevunjwa mioyo, ninasema moyo wako upone kwa jina la Yesu. Bwana akupake mafuta yake. Bwana akufunike aibu. Haleluya. Kampaka mafuta, kafunika kitonda. Haleluya. Amen. Akachukua punda wake yenye ilikuwa imembeba. Amen. Akachukua mgonjwa akamweka juu ya punda. Kuna watu wamekataa utoke chini. Kuna watu hawataki usimame. Kuna watu hawataki ukae mahali pazuri. Kuna watu hawataki uinuke. Nasema Bwana atume mtu akuinue kwa jina la Yesu. Wale mmekuwa maisha ya chini, may the Lord arise. Wacha Bwana akuinue. Ni season yako ya kuinuliwa. Ni season yako ya kupanda vitu vizuri. Huyu mtu alikuwa hajapanda kitu kizuri. Unajua nyumbu ilikuwa inaheshimika. Kuna watu hapa hatujawahi pandako gari ya heshima. Yaani watu wanakuonanga tu wewe. Ni kupikiwa tu maji barabarani pa. Yaani watu wanaona hata pikipiki naye hata imeoza inakuja pa. Bwana akuheshimishe kwa jina la Yesu.
Nasema mtu anaenda kuheshimishwa kwa jina la Yesu. Bwana atakuheshimisha. Utakaa na watu wakubwa. Haleluya. Bible inasema kipawa chako kitakufungulia mlango, Mithali 18, na itakuketisha na wafaa. Mungu akufungulie milango mizuri, akuketisha na watu wakubwa wa nchi hii. Haleluya. Akawekwa kwa farasi, mtu aliyekuwa chini, mtu aliyekuwa ameachwa akufe, mtu aliyedharauliwa, na akaenda akampeleka mpaka chumba cha wageni, akasema mtu huyu atibiwe na apewe chakula. Na before that amfikishe huko, alimpaka mafuta na akampea divai. Wewe unajua divai? Hey, kama kuna kitu ilikuwa inaheshimika katika historia ya Wayahudi ni nini? Ni divai. Ndio unaona katika kila karamu ya yoyote, kama kungekosekana na divai, hiyo karamu haingekuwa kwa Waisraeli. Divai, it was the best. Kama saa hii ni nini kikosekana kwa harusi, mnaonanga hiyo harusi ijakuwa? Yeah? Pigia Yesu makofi. Keki isipokuwa, wanaonanga hiyo harusi ijakuwa. Sasa nayo ilikuwa ni divai. Ndio unaona divai ikaisha mapema kama harusi bado haijafanyika. Ndio Yesu akatengeneza divai. Haleluya. Vile umelisha watu katika kanisa hii, Mungu pia asababishe watoto wako wasiwahi kosa chakula, wala nyumba yako isiwahi kosa kitu kizuri, wala usikose kula vitu vizuri katika jina la Yesu. Akapewa divai. Haleluya. Divai, it was the best of all the foods. Kuna watu hamtakufa kabla hamjakula vyakula vizuri na kukaa katika meza nzuri hapa in your life. Na akaenda akalaswa mahali pazuri na madeni ikalipwa. Amen. Ile madeni uko nayo, ile bili zinakujanga za hospitali, asitakulemea kwa jina la Yesu. Bwana atatuma na watu walipe. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nitumanie mtu atakayesimama na mimi, kila madeni yangu iondoke kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako, ambia Bwana, ninakuomba Yesu, nitumie mtu Bwana, nitumie watu wazuri, nitumie watu wa maombi watakaosimama na mimi katika jina la Yesu, watu watakaosema na mimi kwa uzuri. Bwana, kutumanie mtu. Nataka ufungue kinywa chako, sema Bwana nitumanie. Bwana tumana, nimeshuka Baba. Kuna mtu hapa ameshuka, kuna mtu ameshuka kwa maombi, kuna kijana ameshuka hapa, imani yako imeshuka, kazi yako imeshuka. Kuna mtu ameshuka financially. Inua tu mikono yako, ambia Bwana nionekanie katika jina la Yesu. Katika ibada hii Bwana Yesu, unapozuru wengine Bwana usinipite Bwana Yesu, mfalme wa ajabu. Masaa haya Bwana, nimeshuka maishani, nimeshuka katika imani, nimeshuka kwa kazi yangu, nimeshuka chini Bwana. Baba, ninaomba Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo, Yesu wewe ndio tabibu. Yesu usiniache Bwana, unishike mkono, nitumanie Baba, nitumanie roho wako, usiniondolee roho wako, usiniondoe Baba katika nafasi yako Bwana Yesu. Ninapokuita usiwe mbali nami, kwa jina la Yesu Kristo. Nitumie Bwana nguvu zako Bwana, unijaze upya tena, niwe askari kamili, niwe shujaa kamili Baba. Ninasimama Bwana, usiniache, usinipite Mwokozi, kwa jina la Yesu. Kila kiwango ambacho Bwana nimeshuka chini, wewe ni tabibu wa karibu, unishike mkono Bwana, nipiganie Bwana, nitetee kwa jina la Yesu. Niondolee Bwana kila mafarakano, kila vita Bwana, kila chochote Bwana kinachonipinga, nisiende mbali nawe kwa jina la Yesu. You are my God, you are my Jesus, you are my power. Usinipite Mwokozi.
Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Inua tu mikono yako. Unapozuru wengine, Yesu, oh Yesu,
Naomba
unisikie. Unapozuru
Unapozuru wengine
wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, Yesu nisamehewe. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti
Magoti napiga pale,
pale, nisamehewe. Yesu, oh Yesu,
Yesu, naomba
unisikie.
Unapozuru wengine
Usini Yesu, oh Yesu,
Yesu, naomba
unisikie. Unapozuru
Unapozuru wengine
wengine, Unahisi tu ndani ya moyo wako kuna mahali umeshuka, iwe ni kimaombi, iwe katika kumtumikia Mungu, katika kutoa, iwe chochote katika kazi ya Mungu, unahisi ndani ya moyo wako kuna mahali umeshuka. Kimbia tu hapa mbele. Unahisi kwa vitu zingine uko sawa, but in the kingdom you feel kuna shimo. Yesu,
Yesu, naomba unisikie.
Yesu,
Unapozuru wengine
Mikono zenu juu. Sema, Bwana Yesu, unitie nguvu tena. Nimeshuka, nimeshuka. E Bwana, unitie nguvu, nisimame tena, nipate kutembea. E Mungu, nitie nguvu, unijaze upya. Roho wako Bwana, unijaze, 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 unijaze. Nimekimbia kwako, wewe ndiye taa yangu, sitarudi nyuma. Bwana unijaze moyo wangu, nipe neno lako, maombi yako yanitawale usiku na mchana. Neno lako liwe taa ya miguu yangu kila mahali ninapoenda. Bwana niongoze, Bwana nitangulie, Bwana nipiganie, Bwana nifufue, Bwana nisimamishe, Bwana niongoze, Bwana nitangulie, Bwana niokoe, Bwana simama nami, Bwana tengeneza njia, Bwana sababisha kila kiwango, Bwana ukaniondolee kila udhaifu, Bwana Yesu ukaniondolee, vunja kila nguvu zinazoniandama, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, toka ndani mwangu, toka kwa maisha yao, toka kwa maisha yao, toka kwa nyumba zao, kila roho Bwana ya kuua vipawa kwa jina la Yesu, come out. Bwana awatie nguvu tena, na moto wa Mungu usiwaache. From today, I bless you. May you prosper in his kingdom. May God uplift your life in Jesus' name.
Amen.
Amen.